Raha zinaendelea kupikwa hapa, burudani ya wananchi inaandaliwa. Yes, ni Afrika Kusini kwa Mpumalanga ndiko ambapo nanga imewekwa hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi na kupika burudani nzuri kwako wewe, na kukaribisha uweze kusikia kile ambacho atakizungumza meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe, namna ambavyo anaona, namna ambavyo mambo yanaendelea hapa Afrika Kusini. Ali Shaban Kamwe, umeduaa ukitazama raha zinavyopikwa. Hasa hapo ndo nimeamini hizi ni raha nazozizungumza.
Kwa naangalia vitu vya kina Mudathiri, kina Musonda, kina Dickson Job, pasi zinaingia.
Umeduaa.
Pasi zinaingia ndugu yangu. Tuko vizuri.
Ikiwekwa ile safa bwege, mtu anasafa dakika 10 agusi mpira.
Wamesafa Wajerumani. Tena Wajerumani unajua wamesafa chini juu. Wengine walisafa chini, kuna wengine wakasafa juu.
Pigo vikanzu wamevalishwa.
Humu tu, humu tu, humu tu, humu tu. Hawezi kusahau yule Mjerumani yule.
Hawezi kusahau. Bwana, eleza hichi kinachoendelea hapa, burudani inayotengenezwa hapa, ikiwa kesho kutwa pia tuna mchezo mwingine dhidi ya TS Galaxy. Uliwashuhudia wewe wakicheza katika mchezo wao dhidi ya Mbabane Swallows hapa hapa kwa Mpumalanga.
Kwanza tuna mechi na TS Galaxy inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini. Ni muhimu sana ukaweka hiyo, watu waelewe kwamba Yanga hawachezi mechi na timu za madaraja ya pili zinazoshika nafasi ya mwisho huko. Tunacheza na TS Galaxy inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini. Ni mechi nyingine muhimu. Ukiangalia vizuri pre-season hii Master Gamondi amedhamiria ubaya kweli kweli. Amedhamiria kuhakikisha anaanza kwenye tempo ya juu, kwa maana ya kutafuta mechi kubwa ambazo zitampa kipimo kikubwa ili tuweze kuyafikia malengo makubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ni mwendelezo wa maandalizi haya ambayo yanaendelea hapa, na tunaamini inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na mchezo mzuri pia. Unajua mechi za kirafiki hizi kwa wengine sio lazima kushinda, ila kwa Yanga lazima boli lipigwe na watu wapate raha. Tumefungwa na Augsburg 2-1, lakini watu wamepata raha kwa sababu wameona timu ikicheza. Haya masuala ya wapewe muda Duke mchezaji mkubwa Duke Abuya hana mambo ya kupewa muda. Duke anatakiwa apewe jezi, apewe na uwanja acheze.
Cheze.
Aziz Andabwile hatakiwi kupewa muda. Kwa hiyo tutegemei pia msimu huu kusikia hizo story kwamba huyo mgeni apewe muda. Hayo mambo yapo kwa Yanga. Timu kubwa, mtu akija tushafanya research vizuri, akija anaingia straight na atugea matokeo.
Kuna wachezaji wameanza tabia mpya za raha. Mimi nashuhudia kuna mabadiliko, kuna raha zinaanza kutengenezwa. Huyu Shehani kama tabia zake zimebadilika. Zingekuwa mbaya sasa Shehani ana tabia mbaya, lakini ana tabia mpya. Faridi Musa the same same. Tunashuhudia tabia nyingine hapa za kina Shua Boy, za kina Kibabage. Kuna nini kimebadilika hali?
Kwanza Shekhan alituambia mapema huu ni msimu wa mabao. Alituambia kabisa, nimeshakaa msimu mmoja Yanga, nimeshazoea.
Shajifunza.
Sasa huu unaokuja huu ni msimu wa mabao. Amedhamiria kufunga magoli ya kutosha pia msimu huu. Na hiyo inakupa picha kijana mdogo kama Shekhan kwenye kundi kubwa la watu wakubwa kama kina Stephane Aziz Ki unamuona hapa, lakini bado kijana mdogo kama Shekhan anakuwa na courage kwa mimi naweza nikacheza hii timu na nikafunga magoli. Yaani hiyo peke yake inakuonyesha level ya ushindani kwenye kikosi chetu iko juu kweli kweli. Ni level ya ushindani ya kuonyesha kwamba kila mtu anataka kuwepo kwenye kikosi cha kwanza, na ni very positive kwetu. Ukimwangalia Sure Boy alivyocheza na Augsburg huwezi kuamini kwa quality ile quality ya Augsburg, lakini Sure ameweza kucompete nao. Kwa hiyo tuna timu nzuri sana msimu huu ambayo Mwenyezi Mungu akitujalia tutafika mbali kweli kweli inshallah.
Umezungumza hapo idara ya Shehani, idara ya kiungo na Shua Boy.
Kiungo
Bado tuna idara ya ushambuliaji, bado tuna idara ya goalkeeping huku. Vipi mambo yanasemaje huku kwenye idara hizi?
huyo Komeni. Komeni hatari ndugu yangu. Komeni hatari. Yaani sasa hivi timu yetu unajua akianza Diarra kama Komeni, Komeni kama Msheli, Msheli kama Komeni, Komeni kama Diarra. Yaani wote watakayepoa jezi. Yaani unapagawa kwa sababu wote wako fiti na wana uwezo.
Unapagaa.
Yaani wana uwezo mkubwa kweli kweli. Nilikuwa nazungumza na coach wa goalkeeper akaniambia yes, we have best 3 goalkeepers kwenye timu yetu. Best sio tu kwa Tanzania, best kwa barani Afrika sasa hivi. Kwa hiyo tuna confident kwamba anaweza akaanza yoyote wakati wowote na timu ikawa salama kabisa.
Raha za kina Nkane unaziona huku kina Kibwana Shomari?
Nkane bwana amenifurahisha kwa sababu amecheza nafasi kama 4 hivi kwenye pre-season. Anaweza akacheza winga, anacheza namba 8, anacheza fullback ya kulia namba 2, na wakati mmoja anacheza pia wing namba 11. Hiyo inakuonyesha naye Nkane anapambana kuhakikisha wapi ana fit kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Hii unajua Lwatan ndio inakupa picha ya timu yenye ushindani. Timu yenye ushindani, kama wachezaji hawawezi kushindana, hawawezi kugombea nafasi, hiyo timu haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo timu yetu ina ushindani kwenye kila eneo, kila position, watu wanataka kucheza. That's very good kwa Young Africans.
Ali, tuko kwenye pre-season, lakini kitu ambacho kinaonesha uhalisia ama kitu ambacho kinaonesha njaa ambayo Young Africans iko nayo ni uwepo wa rais wetu hapa. Tukisafiri kwenye basi yumo ndani ya basi, tukienda hoteli yumo kwenye hoteli, tukienda kula yumo na yeye, anakula na wachezaji, anapiga stori na wachezaji. Hali hii inatafsiri nini? Ni mara chache kushuhudia timu iko pre-season halafu rais wa timu yupo kila katika kona ambayo mchezaji anakatiza.
Engineer Hersi katika masomo makubwa ambayo aliwahi kunipa, aliniambia mdogo wangu, kutaka kuwa kiongozi mzuri lazima alinipa mfano wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye namna nzuri ya mtu anavyotakiwa alinde mali yake. Akasema hiyo inabidi uihamishie kwenye uongozi, kwamba kiongozi mzuri macho yako yanatakiwa yawe mbele, mikono yako iwe nyuma. Sio kama umeelewa hekima yake. Macho yanatakiwa yawe mbele, mikono iko nyuma. Wanasema eyes on, hands off. Mikono unaificha, lakini macho yako yanakuwa mbele, yanaona. Kwa nini? Kwa sababu yeye hawezi kuingia kwenye pitch kufundisha anachokifundisha Miguel Gamondi, lakini anatakiwa aone timu yangu inafundishwa na inaelekea kwenye level ipi. Si umeelewa?
Kocha naye kufundisha, unajua rais yupo.
Unaelewa vizuri. Engineer hawezi kwenda kufanya kazi la CEO, labda timu inafikia wapi na kila kitu, lakini anatakiwa aone timu imefikia wapi, timu inakula nini, timu inafanya nini. Umeelewa bwana? Ndio kiongozi mzuri. Haingilii majukumu yao, lakini anayakagua, anaona. Hii vitu viongozi wengine inabidi wamfuate engineer kwa muda wao, awape somo, na somo sio la siku moja. Ni somo kama la miezi mitatu hivi, unapelekwa tena field, unarudi miezi mingine mitatu ili uweze kufit pale ambako engineer yupo. Kwa hiyo anasema siku zote yeye eyes on, hands off.
Okay. Tumalizie hapa Ali, hizi raha zinazotengenezwa hapa hizi zina siku yake hizi, kabla ya kupambania kile ambacho tunaamini tunakitaka kila siku. Hizi raha zina siku yake hizi. Ongea na wananchi, siku gani hizi raha wataziona huku, wataziona?
Agosti 4, Benjamin Mkapa. Tuliwaambia zile ambazo mmeziona dhidi ya Augsburg ni rasharasha tu. Kazi yenyewe, shughuli yenyewe, burudani yenyewe ni Agosti 4 Benjamin Mkapa. Nikwambia Lwatan, tuna timu nyingi zinatuogopa Afrika kiasi tukaanza kufikiria tupate timu kutoka Ulaya.